Unajua Vivian alikuwepo hapa muda sio mrefu. Alafu sasa hivi unapokuja bila taarifa hivi, mimi ningekukatalia ungeona kama nakukataa.
Kwa hiyo Vivian huwa anakuja hapa mara ngapi kwa wiki?
Hapa kila siku anakuja. Ila usijali, sasa hivi nitamwambia siwe anakuja kila siku, aje siku moja moja tu.
La. Sasa sikia mwanangu. Mimi nataka unipeleke kwa yule mganga wako. Kule ambako ulishindwa masharti. Maana naona kabisa hii dunia inaenda kunielemea. Mimi bwana nahitaji utajiri. Mimi haya maisha nimeshayachoka, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Niko tayari kufanya chochote kile ambacho nitaambiwa, masharti yoyote yale ambayo nitapewa, mimi niko tayari sasa hivi nipeleke.
Hiyo ni akili yako. Ujue kule ndugu yangu sio sehemu nzuri hata kidogo. Kule unaweza ukenda ukaambiwa umtoe kafara kakaako au mtoe kafara mtu yoyote yule. Sasa we kuna umuhimu gani wa kwenda kule ukamtoe mtu kafara ili mradi wewe upate utajiri? Hizo sio akili ndugu yangu. Hebu achana na hiyo roho ya kishetani.
Ikibidi nitafanya. Kwa sababu mimi naona kila mtu anajali furaha yake, kila mtu anatengeneza furaha yake. Kwa hiyo sasa mimi siwezi kubali kuendelea kuishi maisha ya shida. Lazima na mimi nitafute furaha yangu. Lazima nitafute utajiri. Mimi nataka bana nipeleke.
Mkuti, zipo njia nyingi sana za wewe kupata hela. Wewe bado kijana una nguvu. Kwa nini usipambane kwa njia nyingine ili mradi upate hela? Mimi nahisi utakuwepo katika ndoto. Hebu zinduka kwanza, toka katika hiyo akili, njoo katika mawazo yako hayo ya kawaida. Achana na hizo habari Mkuti.
Mimi sijalala. Niko timamu kabisa. Yaani ninachokizungumza na kimaanisha. Wewe hujalala, mimi wala sijalala. Unachokisikia ninakimaanisha. Mimi nataka utajiri. Nahitaji utajiri kwa gharama yoyote ile, yani kwa namna yoyote. Mimi hata niambiwe nifanye nini, niko tayari. Nahitaji pesa brother. Na sio labda nataka kesho. Yaani hata ikiwezekana leo unipeleke hata sasa hivi. Twende. Mimi niko tayari, nipeleke bwana.
Mtajikusanya jamani, leo mambo nyanga nyanga. Dundo imara, dundo dundo hakuna masiara. Likipigwa
Hodi. Hodi.
Vipi bwana Madebe? Mbona asubuhi asubuhi?
Jana bwana sikupata kabisa usingizi mwenzako.
Hebu ondoa wasiwasi. Mkuti hapa ni nyumbani kwao. Eh?
Mimi hilo nalielewa. Na mimi hata nilivyomtimua nilikuwa najua hana pengine pa kwenda. Hata kuja hapa tu. Lakini mimi kuna vitu vinanichanganya ambavyo anavyofanya shemeji yake. Kwa hiyo nimekuja ili mradi nimuulize. Kwa hiyo kama yupo niitie tu.
Hawa watu sasa hivi wameondoka. Kwa sababu alfajiri mimi nimeamka wakati naenda zangu msalani, niliwaona ndo wanafunga mlango. Ali atakuwa ameondoka naye, wameenda kwenye mishughuliko yao huko. Kwani ndugu yangu, una tatizo lipi na shemeji yangu?
Akija mwambie aje kazini.
Alokuambia wanaume malaya akakongopea, huku ndani ya dundo tunatetewa sana, mnatuonea. Dundo dundo una mitihani, mwamba katamani mali, shati alale na shemeji yake. Na undo mdundo imara, dundo dundo hakuna masiara. Likipigwa wenye mtaji kusanya jamani, leo mambo nyanga nyanga. Na undo mdundo imara, dundo dundo hakuna masiara. Likipigwa wenye mtaji kusanya jamani, leo mambo nyanga nyanga.
Shikamoo dada.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Leo umenifurahisha sana mdogo wangu. Niambie unataka kula nini?
Dada, nimekufurahisha kwa lipi?
Furaha ya mwalimu siku zote ni kumuona mwanafunzi anafanya kile anachoelekezwa afanye. Sasa unaenda kuwa mwanafunzi wangu bora.
Sawa dada, mimi nitakula kitakachokuwepo. Lakini kwa leo naomba unijibu swali langu ninakuuliza kila siku.
Swali gani? Mbona sikumbuki?
Dada, hivi kwa nini wewe mapenzi hayakushughulishi kama wanawake wengine?
Ngoja nikupe stori moja ya kaka yetu Mideko. Alimsomesha wifi yetu na wifi yetu kumbe alikuwa anapenda mwanaume mwenye kifua, mwanaume fulani hivi amejazia. Kaka akaamua kushinda jimu na kumpa muda wake na kumpa mipesa kibao. Na mwisho wa siku akaja kuachana tu na message ya simu. Unajua mdogo wangu, kwenye mapenzi unapozani umepata au umejipata, kumbe umeingia chaka. Mapenzi yamejizima data mdogo wangu. Usiyemtaka kutwa anakufuata.
Lakini dada, hiyo ilimtokea kaka kwa mpenzi wake. Mimi ninachofahamu wanaume hawana shida kabisa.
Wanaume hawana shida kabisa mdogo wangu, kama atakupenda, lakini asipokupenda utafanya kila kitu, lakini hautapata furaha. Utaacha vitu kibao na utaamua kuzaa. Na mwisho wa siku utakuwa umepoteza muda wako kwa mtu ambaye hajui thamani yako. Utampa muda mtu ambaye hajui thamani ya saa, na mwisho utaacha nyama, utafata dagaa. Si unaelewa mdogo wangu? Basi sawa, najiandaa kufuata vitafuno. Wewe chemsha chai, sawa?
Hamna dada, usijali. Mimi nitaenda kufuata vitafunwa. Wewe jiandae uwahi kwenye biashara zako.
Basi usisahau unifuatie vitumbua kwa Mama Sulu.
Kama hajapika?
Nichukulie chochote.
Sawa.
La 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 li la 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 li la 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 oh. Hey, ile dundo mekitwa nisikia rohoni, mambo wazi hata pa kushika misipaoni. Tatizo dundo la ukunongo, dundo limeficha vingi, ushirikina kupiga vizizi, kurogana. Dundo likipigwa popote lazima kuwe na ufedheli, ila mdundo wa huku tamaa umalaya umekithiri. Dundo ya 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 ya. Alokwambia wanaume malaya akakongopea, huku ndani ya dundo tunatetewa sana, mnatuonea. Dundo dundo una mitihani, mwamba katamani mali, shati alale na shemeji yake. Na undo mdundo ima, dundo dundo hakuna masiara, likipigwa wenye mtaji kusanya jamani, leo mambo nyanga nyanga. Na undo mdundo ima, dundo dundo hakuna masiara, likipigwa wenye mtaji kusanya jamani, leo mambo nyanga nyanga. Na undo mdundo ima.
Habari yako?
Salama.
Unanikumbuka?
Hapana, sikukumbuki.
Mimi naitwa Madebelidai, ni kaka yake na Mkuti. Nilikuwa nina shida nawe kidogo yani ya kuongea. Sasa sijui una haraka sana.
Hamna, tunaweza kuongea.
Karibuni sana vijana. Habari za masiku mingi.
Nzuri mganga.
Umepotea sana we kijana.
Hapana mganga, changamoto tu za hapa na pale.
Najua uko na changamoto kubwa sana, lakini leo sio wakati wake.
Sasa mganga, nakumbuka hapa mimi nilikuja nilikuwa nahitaji utajiri lakini masharti yakanishinda. Ila nimemleta mwenzangu huyo hapa, naye anataka utajiri. Kwa hiyo yupo tayari na ataweza kufanya masharti ambayo wewe utamuelekeza.
Kama masharti wewe umeyashindwa, huyu atayaweza?
Mimi naweza mganga, ndio maana nimekuja hapa. Yani mpaka nimefika hapa maana yake ninaweza kufanya chochote kile ambacho wewe utaniambia.
Acha maneno maneno. Maneno mengi yanapoteza maarifa. Naomba utuache. Nataka nibaki na mwenzio.
Sawa.
Ongu kuya basiru, ongu kuya basiru. Kijana, waweza ukasogea hapa.
Kumbe ndio ilivyokuwa. Kwa mimi nimemchukia bila sababu jamani.
Wewe sababu unayo, ila yeye kosa ndo hana, kwa sababu alikuwa anajua ile namba bado naendelea kuitumia mimi. Kumbe maskini ya Mungu mimi ile namba niliigawa, na mke wangu tena ukijumlisha na wivu, na kwa kuwa ana chuki na mkuti, basi mambo ndio yakawa tafalani kabisa.
Mimi nilishamsamehe hata hivyo. Kwa hiyo sasa nikitaka kuongea naye namuona wapi?
Mkuti si mwana, ila labda kama akija ofisini kwangu pale, mimi nikupigie. Kwa hiyo itapendeza sana kama utanipa namba yako. Asante.
Asante.
Unatakiwa uwe jasiri. Sasa kama hiki unakiogopa, utajiri utauweza? Shika kijana, acha uoga, shika. Iwakulu ndodo yenu katsana kuba mutajiri lero nobama mumlole ka utajiri katsopata ungaopata. Haya, mbukwa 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 mbukwa. Kijana, uko tayari kwa ajili ya utajiri? Masharti yako haya matatu. Katika haya matatu ukiliweza moja utakuwa tajiri. Sharti la kwanza, unatakiwa usafiri uelekee Zanzibar. Wakati unasafiri, kabla ya jua kuzama, uwe ndani ya meli au boti. Usafiri wowote unaweza kutumia, lakini sharti ni moja. Ukishafika katikati ya bahari, unatakiwa ujitupe kwenye kina kirefu cha maji. Na ukishajitupa, hautakiwi mtu yoyote akusaidie. Unatakiwa ujiokoe mwenyewe kufika nchi kavu.
Sasa mganga, mbona hili sharti ni kama gumu sana? Mimi sijawahi kuogelea, sina uzoefu wowote na maji. Kwa hiyo ukiniambia leo nikajitose kwenye maji ili niogelee, yani hilo ni swala gumu. Nitakufa mimi, najiona kabisa naenda kufa. Siwezi hilo mganga, labda tuangalie hayo mawili yaliyobaki.
Kijana, ni nani amekwambia ushike kwa mkono mmoja? Kijana, acha kuchezea mizimu. Sawa? Hii sio sehemu ya mchezo mchezo. Kwa nini unashika kwa mkono mmoja?
Samahani mganga.
Jinga. Malon, babon, bulalfo. Acha mzamzaa.
Mjinga. Sasa basi, masharti yaliyobaki ni mawili. Sharti namba 2, nitakufanyia mpango, utakuwa tajiri, lakini utajiri wako utadumu ndani ya siku 21. Baada ya hapo utakufa.
Sasa nitafaidi vipi hapo mganga utajiri wangu kweli? Basi naomba nisogezee basi fikia hata miaka 30, miaka 21 siwezi mganga.
Kijana, utajiri sio kitu chepesi kama unavyofikiria. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Ukiweza haya masharti utakuwa tajiri mkubwa sana hapa duniani. Kwenye listi ya matajiri jina lako litakaa namba 1. Utakuwa ni mtu wa kuzungumzwa kwenye midomo ya watu. Utakaloliamuru ndilo litakalokuwa, endapo kama utaweza masharti. Lakini kama hutaweza, na sharti la tatu, unatakiwa uende ukafanye tendo la ndoa na shemeji yako. Ila
Tatizo dundo la ukunongo, dundo limeficha vingi, ushirikina kupiga vizizi, kurogana. Dundo likipigwa popote lazima kuwe na ufedheli, ila mdundo wa huku tamaa umalaya umekithiri. Dundo ya. Alokwambia wanaume malaya akakongopea, huku ndani dundo tunatetewa sana, mnatuonea. Dundo dundo una mitihani, mwamba katamani mali, shati alale na shemeji yake. Na undo mdundo dundo